Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kime happen. Ni hii bwana, ni mambo mazito kweli kweli kuhusiana na vitu ambavyo vimemtokea mmoja kati ya watangazaji ambao wapo katika tasnia hii ya habari kwa ujumla, ambaye huyu hapa bwana ni mtangazaji mkongwe, amefanya kazi hii kwa takriban zaidi ya miaka 21. Namzungumzia Maulid Balak wa Kitenge ambaye amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni icon katika swala zima la habari, hususan habari za michezo na burudani. So ni kwamba Maulid Kitenge bwana alikuwa anafanya kazi katika IPP Media, na kwa kipindi hicho bwana alikuwa anasema kwamba kitu ambacho ye mwenyewe hatakuja kukisahau kuhusiana na kufanya kazi pale IPP, yani katika televisheni ya ITV, kimojawapo ni kwamba jinsi kampuni ile ilivyokuwa inajali wafanyakazi wake, kwa sababu wanaosoma taarifa ya habari pale walikuwa wanabebwa na magari nyumbani na kupelekwa kazini na kurudishwa nyumbani. Lakini ukiachana na hilo, sehemu nyingine ambayo Maulid amefanya kazi ni pale EFM, ambao ni moja kati ya waanzilishi pale EFM, na baada ya hapo akahamia WASAFI kutokea mwaka 2019 kwa mkataba wa miaka miwili, na hivi karibuni ni kwamba bwana mkataba wake umekwisha na hivyo ameamua arejee tena EFM. Lakini ni kwamba tokea alivyokuwa EFM baada ya media ya WASAFI kuanzishwa, ni kwamba walikuwa wakimjaribu kwa donge nono, yani pesa, lakini ya Maulid alikuwa anaenda kwanza kupeleka habari kwanza kwa bosi wake pale EFM Majizo, and then Majizo wanashauriana, wanaamua bado abaki, lakini kadri ya pesa zinavyozidi kuongezeka ni kwamba Maulid ikabidi aende WASAFI, and then baada ya mkataba wake kuisha, basi ameamua arejee EFM na sasa hivi yuko pale. Sasa amefanya interview moja hivi bwana nzito kweli kweli, na Maulid Kitenge bwana amefunguka mambo mazito sana kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea katika career yake ya mziki. Katika career yake ya utangazaji, ambapo amefunguka kwamba kuna issue ni kwamba hivi karibuni bwana amekuwa akipata majanga, watu wamekuwa wakihaki sana akaunti yake ya Instagram ambayo ilikuwa na follower takriban milioni 2,800,000. Ni kwamba wameidukua kwa lugha nzuri kabisa ya Kiswahili, au kwa Kiingereza wanasema kwamba wameihaki. Sasa akaunti ile bwana alikuwa akifanya kazi na watu tofauti tofauti na ilikuwa ikimuingizia riski katika swala zima la matangazo ya hapa na pale, na katika matangazo hayo bwana sasa hivi hawezi tena kufanya hivyo kwa sababu tayari akaunti imechukuliwa. Sasa kuna baadhi ya habari ambazo zimesambaa sasa hivi, nitakuletea hapo mwishoni kuhusiana na kitu ambacho moja kati ya wasemaji wakubwa tu huko Instagram ambaye anafahamika kwa jina la Ustaz Juma na Musoma amefunguka kuhusiana na kuhakiwa kwa akaunti za Instagram za Maulid Kitenge. Lakini Maulid mwenyewe katika interview ambayo amefanya kuzungumzia swala hilo anaonekana amesononeka sana, na kwamba issue ni kwamba kilichotokea bwana kimemuumiza sana, na amedai kwamba kwa yoyote yule ambaye amefanya hivyo kiukweli hajamtendea haki. So Maulid bwana amelalamika sana kuhusiana na hiyo issue ya yeye akaunti yake ya Instagram kudukuliwa, yani kuhakiwa. So ukiachana hilo, na nitakuwekea hapa kipande kidogo msikilize mwenyewe.
Akaunti zangu mbili hazipo.
Hazipo. Nini tatizo?
Hazipo. Na hizi unazoziona sio zangu hizi. Kama kuna mtu kusema kweli ameamua kwa makusudi kuzipoteza, basi hajanitendea haki.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni Maulid mwenyewe alikuwa anafunguka kuhusiana na hilo swala. Lakini ukiachana na hilo swala, pia vile vile ni kwamba kuna issue nyingine Ustaz Juma na Musoma kama nilivyoelezea hapo mwanzoni, ni kwamba naye pia ametia neno kuhusiana na hii situation au ile sakata ambalo linaendelea. Kwanza kabisa amezungumzia kwanza kuhusiana na issue ya Maulid Kitenge kutoka WASAFI, na amemzungumza kidogo maneno fulani hivi negative kwa Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hilo, akazungumza tena kuhusiana tena na issue ya kudukuliwa kwa akaunti ya Instagram ya Maulid Kitenge. Wakizungumzia, tukianza na issue ya Ustaz Juma na Musoma kuzungumzia kuhusiana na swala zima la Maulid Kitenge kutoka pale WASAFI, kwa sababu kipindi Maulid alivyotangazwa kwamba ameshatoka pale WASAFI, akatangazwa kwamba amerudi EFM, na Diamond pia aliposti kuhusiana na kama vile kumwaga Maulid Kitenge. Ukiachana hilo, pia vile vile ni kwamba mtu mzima ukiachana hilo ni kwamba pia vile vile Diamond baada ya yote hayo kutokea akaposti ile cheni yake mpya kabisa ambayo amenunua sasa hivi kwa takriban shilingi za Kitanzania milioni 111, ambayo ni sawa na dola za Kimarekani kama 48,000 hivi. So yeye Ustaz Juma alikuwa na haya hapa ya kusema.
Acha mbwembwe kutupostia micheni ya ajabu ajabu, unasema eti waacheni kuvaa cheni feki. Wewe ungekuwa na uwezo wa hizo cheni, wewe ungemwacha Maukite akaondoka wewe. Eh? Wewe ungemwacha mtangazaji kama Maukite. Maukite hapa nchini Tanzania ni mtangazaji bora sana. Umeshindwa kumlipa, umeshindwa kumhudumia mpaka kaondoka. Acha Maukite. Huyo John Joe tu mwenyewe alikushinda muda akaondoka. Yaani wewe unapenda skendo, unapenda kutrendi, unapenda kupost vitu vya ajabu, watangazaji kama kina Maukite, ona sasa hivi ameenda kwa Majizo kanunuliwa suti mpya, suti nzuri, kapendeza.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya moja kati ya wasemaji huko Instagram kuhusiana na situation ambayo imehappen. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo sasa, akaja tena Ustaz Juma na Musoma akazungumzia kuhusiana na situation nyingine ambayo ina trend sasa hivi na ni kitu ambacho kimemsononesha hata Maulid mwenyewe kama alivyokuwekea hapo katika hiyo clip. Ni kwamba Ustaz Juma bwana amezungumzia swala hilo na amesema kwamba amesema kuna baadhi ya vitu ambavyo amefunguka akidai kwamba kuna mtu yeye amegusia hapo kuhusiana na mtu ambaye amehusika na swala la kumhaki au kuhaki akaunti au kudukua akaunti za Instagram za DIAMOND, za MAULID KITENGE. So ni kwamba yeye Ustaz Juma bwana, kuna clip ambazo zimesambaa sana sasa hivi mitandaoni akiwa anazungumzia swala hilo. Nitakuwekea hiyo clip hapo mbele uisikilize, alafu kisha ukishaisikiliza hebu wewe pia tathmini, alafu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Lakini cha msingi zaidi, kwanza sikiliza kitu ambacho Ustaz Juma amekizungumza hapa, alafu hebu tutataka tuone wewe pia umelichukuliaje hili swala na umeelewa vipi au unahisi kwamba nani alikuwa akimlenga, yani Ustaz Juma alikuwa akimlenga nani, yani directly kuhusiana na hilo na hizo tuhuma au shutuma hizo za kuhakiwa kwa akaunti za Instagram za Maulida Baraka wa Kitenge, moja kati ya watangazaji mashuhuri na mahiri sana hapa Tanzania. Yani ni mtu ambaye kiukweli watu wengi sana tumekuwa tukiwa tunamsikiliza MAULID KITENGE katika redio mpaka sasa hivi tumekuwa watu wazima, lakini bado anaendelea kufanya vizuri na amekuwa kama vile ni icon katika swala zima la utangazaji wa habari za michezo na burudani hapa nchini Tanzania. So sikiliza clip hii hapa ya Ustaz Juma na Musoma and then hakikisha unaweka maoni yako moja kwa moja katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Leo nataka niseme neno moja. Kwa sababu gani namuita msanii namba moja? Mimi namuita msanii namba moja kwa sababu yeye ndo namba moja hapa nchini kudukua akaunti za wasanii wenzake. Yeye ndiye msanii namba moja hapa nchini kwa kukatalia akaunti za wenzake. Yeye ndiye msanii namba moja hapa nchini kwa kuwanyanyasa wasanii wenzake. Kwa hiyo Maukite, najua sasa hivi waumia sana moyoni, wasononeka sana moyoni, una uchungu mkubwa sana moyoni. Kwa uchungu huo na mateso hayo unayoyapata ndani ya moyo kwa sababu ya kudukuliwa akaunti inayokuingizia riziki, Mwenyezi Mungu hatompa mafanikio mtu kama huyu.